Yesu anabaki yule yule. Sasa wakati wanafunzi wa Yohana wanamwambia, hapo ndio kazi sasa inaonekana. Ndio maana nimesema kazi ya mwinjilisti. Yesu alianza kuambia wanafunzi kwamba nendeni mkamwambie Yohane kwa haya mnayoyasikia na kuyaona, ya kwamba vipofu wanaona, viwete wanakwenda, wenye matatizo ya kila namna yanaondolewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Yesu hajajitambulisha kama Yesu, alitambulisha kazi anayoifanya, alitambulisha kile anachokifanya. Maana walikuwepo na taarifa ulimwenguni ya kwamba huyo akija, huyo Yesu akija, hakika injili itatangazwa, watu wataokolewa, watu watakwenda kufarijiwa. Sasa wakati Yesu anataka kujipresent mbele ya Yohana, akujitambulisha kama Yesu, alitambulisha kazi anayoifanya, kazi ya ukombozi, kazi ya habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwinjilisti kama mwinjilisti anajulikana sio kwa kujiita mwinjilisti, lakini ni kwa kazi anayoifanya. Ndio maana Yesu hajajiita Yesu. Ilifika mahali aliwauliza wanafunzi kwamba ninyi mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia kazi ambayo anafanya, Petro akasimama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akasema, hakika wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ile ilikuwa ni baada ya kuona kazi ambayo Yesu anayoifanya. Kwa hiyo mwinjilisti unayenisikiliza mahali hapa, usiwe tu na furaha ya kuitwa mwinjilisti ulimwengu. Uwe na furaha kwa sababu unatenda kazi ambayo wewe kama wewe inakutambulisha, inatambulisha kile ambacho Mungu alichokiweka ndani yako. Fanya kazi inayotambulisha stati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya uinjilisti ni kama vile kwenda kuapply kazi, mtu wa Mungu. Unapokwenda kuapply kazi, kwa wewe kuonekana kwamba wewe ni mfanyakazi wa pale, ni lazima uende ufanye interview na uanze kufanya kazi. Hapo ndipo utaitwa mwajiriwa. Sasa leo wainjilisti wengi tunayo asili kama na hii, tumejiita wainjilisti, lakini kisa tu watu wameshanijua mwinjilisti Ulimwengu Milenga, na wengine wanatia hata kwenye mafacebook yao kwamba mwinjilisti fulani. Hapana, ufai kujiita mwinjilisti fulani, ufai kujiita sijui nabii fulani. Hacha watu waitazame kazi yako unayoitenda. Je, inafanana na uinjilisti? Je, inafanana na unabii? Kama ndiyo, wenyewe watakuita manabii. Sio lazima ujiite nabii, sio lazima ujiite mwinjilisti. Watu wenyewe kupitia kazi unayoifanya, utasikia mtu fulani tu anakuita jambo mchungaji, jambo mwinjilisti. Ndiyo, hiyo ni kazi inatambulikana kupitia kile unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wainjilisti, ninataka tusiwe walemavu. Tuwe ni watu ambao tutakayetambulikana kupitia kazi. Yesu alitaka amweleze Yohana zaidi na zaidi. Ukiangalia wakati mwingine majibu ya Yesu kwa Yohana, yeye anaulizwa kwamba yeye ndiye Kristo, yeye anapelekana majibu ya vipofu wanatembea, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Sasa hayaendani. Lakini Yohana alielewa kwa sababu alikuwa anajua kazi ya Yesu aliyoifuata duniani ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwinjilisti utatambulikana kupitia kazi ya injili unayoifanya. Mwinjilisti utajulikana kupitia kazi ya habari njema unayoifanya, kuwaonya watu, kuwafundisha watu na kuwafanya watu waje kwa Mungu. Hapo ndipo itajulikana zaidi kwamba ndiyo wewe ni mwinjilisti. Pengine tofauti na hapo, unajiita tu mwinjilisti, unakaa nyumbani, wewe sio mwinjilisti. Wewe labda tu pengine una status ambayo inachukua uinjilisti, lakini wewe siye. Maana mwinjilisti anaonekana kwa kazi anayoifanya. Tupo kwenye somo la kujenga mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo unajengwa kama pia kitengo cha uinjilisti kimo mle ndani. Sio wainjilisti wanaokaa tu bila kutenda kazi. Ni wainjilisti wanaojituma haswa kabisa kuingia katika vijiji, kuingia katika masteti, kuingia mitandaoni, mahali popote ambapo tu neno la Mungu linaweza likapenya masikioni mwa watu. Wewe uliye mwinjilisti, jitahidi, jitahidi ili uweze kusogea ukafanye kazi kama na hiyo. Mtu wa Mungu, ni suala la furaha na faraja sana kuona wainjilisti wanajituma kwa kazi ambayo Mungu aliyokusudia ndani yao. Wakina Yohane walitangaza, wakina Mathayo walitangaza, wakina Petro walitangaza, si hao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wengi sana waliotangaza injili, lakini nia yao na lengo lao Walikuwa wanakusudia hadi mtu aache yale mabaya na amgeukie Yesu Kristo. Funga break mwinjilisti ni kwamba